In a certain village inaitwa Yuna, kulikuwa kuna ujenzi unaendelea, watu walikuwa wanajenga. And then there was one wise man akawa anapita kwenye hiyo sehemu ambapo kuna watu wanafanya ujenzi, akakuta watu tofauti tofauti wanafanya shughuli tofauti tofauti, wengine wanabeba zege, wengine wanachimba, everyone is doing their thing kwenye huo ujenzi. So akamuuliza the first person ambaye alikuwa anajenga, akamuuliza, "So what are you doing?" Yule mtu akamjibu, "I am laying bricks," kwamba mimi ninaweka simenti, anaweka tofali. Kwa hiyo akamwambia, "Mimi I am laying bricks." Akamwambia, "Aha, okay." Akamove akaenda kwa the next person, akamwambia, "And what are you doing?" The second person is doing exactly the same thing as the previous one, eh? Na yeye anafanya hivyo hivyo. Akamwambia, "I am building a wall." Akamwambia, "Interesting." Akasogea to the next person who's doing exactly the same thing. They're all doing the same thing. "What are you doing? And what are you doing?" The third person akamwambia, "I'm building a house." Akamwambia, "Oh, okay." Akamove to the next person. Naye pia anafanya the same thing. Anachukua simenti anaweka. Akamwambia, "And what are you doing?" Yule mtu wa nne akamwambia, "I am building a temple for God." Sawa, eh? So in these four people ambao ameongea nao, they are all doing the same thing, but their perception is different. If you come in, when you get an opportunity anywhere in life, you can be either one of the people who's laying bricks, building a wall, building a house, or building a temple.